Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani itashindwa kufikia lengo la kuidhibiti China kwa kutoa msaada kwa Ukraine, Wang Wen, mkuu wa taasisi ya masomo ya kifedha ya Chongyang katika chuo kikuu cha Renmin cha China, ameiambia TASS. Wang alikuwa akitoa maoni yake kuhusu taarifa ya mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Marekani William Burns kuhusu usaidizi kwa Ukraine. Kauli hii inafichua madhumuni ya kweli ya Marekani nchini Ukraine. Marekani hailindi Ukraine na watu wake, ina malengo mengine ya kimkakati. Kwa Marekani kuiadaa Ukraine ni sera ya aibu sana, hasa kwa vile haitawezekana kufikiwa lengo la kuwa na China kwa njia hii, Wang alisisitiza. Akizungumza kwenye kikao cha kamati maalum ya ujasusi ya bunge la Seneti ya Marekani, Burns alisema kuwa Washington inatoa msaada kwa Kiev pamoja na mambo mengine kwa sababu shughuli hizo zilichangia kuzuiwa kwa China. Alisema kuwa Marekani iliweza kuendelea kuiunga mkono Kiev katika mzozo huo ambao matokeo yake yalikwenda mbali zaidi ya Ukraine na usalama wa Ulaya. Vile vile, kutokana na kuunga mkono Ukraine kama ilivyokuwa zamani, lakini haitatuma wanajeshi wake, Rais wa Romania Klaus Iohannis anasema vikosi haviwezi kutumwa Ukraine chini ya mamlaka ya NATO kwa sababu Ukraine si mshirika wa NATO, alisema katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na mwenzake wa Montenegro Jakov Milatovic. Alipoulizwa kama hali kama hiyo inawezekana, lakini kwa ujumla ikiwa Ukraine ina mikataba baina ya nchi na nchi fulani katika nyanja yoyote, masuala haya ni suala la mahusiano baina ya nchi. Romania haitatuma wanajeshi Ukraine, Iohannis alisisitiza. Tunaunga mkono Ukraine kwa njia mbalimbali na tutaendelea kufanya hivi kama alivyofanya hadi sasa. Baada ya mkutano kuhusu Ukraine huko Paris mnamo Februari 26, Macron alisema kuwa washiriki walifikiria kutuma wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine, ingawa hakuna makubaliano yaliyofikiwa juu ya mada hii. Aliacha mlango wazi kwa hali kama hiyo katika siku zijazo. Baada ya mkutano huo, kaunti nyingi zilizoshiriki zilisema kuwa hazina mpango wa kutuma wanajeshi nchini Ukraine ili kupigana dhidi ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Steven Sejourne alisema siku iliyofuata kwamba uwepo wa wanajeshi wa magharibi nchini Ukraine unaweza kuhitajika kutoa aina fulani za usaidizi, kwa mfano katika operesheni za kibali cha migodi na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine, lakini uwepo huo hautaongeza ushiriki wao wa moja kwa moja katika mzozo huo. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamesonga mbele kaskazini magharibi mwa jumuiya ya Rabotino katika eneo la Zaporizhzhia na kunyakua nyadhifa za jeshi la Ukraine. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la umma la We Are Together with Russia, anasema vikosi vyetu vimesonga mbele kidogo kaskazini magharibi mwa Rabotino, vimekamata nafasi za adui na kukataa mashambulizi ya adui dhidi ya Rabotino kutoka kaskazini magharibi katika eneo hilo. Jana ilithibitishwa kwamba Ukraine alikuwa amepoteza vifaru katika mwelekeo wa Orekhov na pia vifaa vingine. Mapigano bado yanaendelea huko Rabotino na adui anatumia silaha drone katika eneo hilo. Imethibitishwa kuwa jeshi la Ukraine linatuma tena wanajeshi kutoka eneo la Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk hadi sekta mstari wa mbele wa Orekhov katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vile vile, Kiev inaendelea na shughuli zake za kigaidi, lakini wanajeshi wa Urusi wako macho na wanafanya kila linalowezekana. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anawaambia waandishi wa habari. Akizungumzia mashambulio yanayoendelea ya Ukraine kwenye eneo la Urusi, alisema wanajeshi wetu wanafanya kila linalohitajika, ulinzi wa anga unafanya kazi, bila shaka shughuli za kigaidi zinaendelea. Utawala wa Kiev unajaribu kushambulia vituo vyetu vya kiraia na kadhalika. Wanajeshi wetu wanafanya kazi kwa ulinzi, operesheni maalum ya kijeshi inaendelea. Vile vile, jeshi la Ukraine limepata pingamizi kali katika jaribio lake la kushambulia wilaya 4 kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod na hali imedhibitiwa, gavana wa mkoa Vyacheslav Gladkov anasema kwenye chaneli yake Telegraph mnamo Jumanne. Leo imekuwa siku ngumu sana kwa mkoa Belgorod. Wilaya za Belgorodsky, Shebekinsky, Borisovsky na Graivoronsky zilishambuliwa na vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Walipata pingamizi kali na vikosi vya wanajeshi wa Urusi. Gavana wa mkoa aliashiria uchokozi uliozidi wa Kiev katika nafasi ya habari na kuwataka wakazi wasiamini habari za uongo. Vile vile, idadi ya majeruhi waliojeruhiwa kutokana na shambulizi la ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye jengo la utawala wa Belgorod imefikia 4, meya wa jiji Valentin Demidov anasema. Hapo awali majeruhi wawili waliripotiwa. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimeikomboa jamii ya Nevelskoy katika eneo la Donetsk katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.